Unajua maradhi ya vyakula yako pabaya sana, yaani yametushika pabaya.
Kivipi?
Kwa sababu vyakula vingi ambavyo vinaleta maradhi ni vyakula ambavyo vinatia burudani, ni vyakula ambavyo nafsi yako inasuzika. Tunasema ya kwamba sukari huwa inaupongeza ubongo kuliko hata bangi, kuliko hata heroini, kuliko hata cocaine. Umeelewa? Kwa hiyo kumbe sukari ni addictive drug, ni madawa ya kulevya kuliko madawa yoyote unayoyajua wewe. Kwa hiyo ile burudani unayoipata pale unapovila vile vyakula, huwezi hata ukatambua vinakuathiri taratibu. Hata hii video ninapokuwa na rekodi hapa, kuna watu watacomment kwamba acha tufe, kwani tumekuja kuishi hapa duniani milele. Lakini kwa nini kuna hospitali? Umenielewa hapo?
Ndio.
Kwa sababu huyu mtu si tu ameathirika kimwili, umbo lake ameathirika, amenenepa, ana kisukari, ana pumu, ana allergy. Sio tu ameathirika ile physical body, lakini pia ameathirika na saikolojia yake imekuwa changes. Kwa hiyo sukari sio tu inaathiri mwili, inaathiri na chemistry, the way ubongo wako unavyotakiwa kureason na kujua kwamba hiki kitu ndo kimeniathiri.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo vyakula vimetushika pabaya. Nani leo hii ambaye anaweza akaamini ya kwamba dagaa ambao wamewekwa chumvi na kamafuta kasamli kwa mbali kwamba ni dagaa ambao ni wazuri kiafya kuliko dagaa ambao wamekaangwa kwenye mafuta ya mbegu halafu wakaja wakarostiwa? Hakuna mtu ambaye anaweza akafurahia dagaa wa hivyo.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye anafurahia kula supu. Mtu anafurahia kula zile nyama zilizokaangwa alafu zikaja zikarostiwa. Kwa changamoto iko pale kwamba vyakula hivi vyenye madoido ni vitamu, vinatoa burudani, vinafanya ubongo upate zawadi, upongezwe, na wewe pia unakuwa tegemezi ili uendelee kupata ile raha ile ile.